We must make sure every mother, every young man, every old man must hear that Ukambani, we are tired of opposition.
Malonza ametetea utendakazi wake wakati akihudumu serikalini chini ya Wizara ya Wanyamapori na baadaye kuhamishwa hadi katika Wizara ya Afrika Mashariki na Maendeleo ya Kanda.
Mimi nimekuwa kwa serikali miezi 20, hata si miaka 2. Na Musele mmekula mjakula. Ndofu ilipokuja Mudha nilikuja sikuja. Pale Kasala nimewafungulia geti, sijawafungulia. Pale nasikia wengine wakisema hatujaona maendeleo. Maendeleo gani? Tumekuwa na Kalonzo Musyoka. Miaka nenda miaka rudi kama waziri. Alikuwa hata waziri wa tourism yenye nilikuwa hakuwekea Kitui gate.
Mzungumzaji baada ya mwingine walimtaka Rais William Ruto kutoacha nyuma eneo la Ukambani, huku baadhi wakiwasuta viongozi kutoka eneo hilo ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kwa kuchochea wenzao.
Tuulize Rachel, tumuone pale mbele akiongoza kutafuta hii kiti. Hii kiti kwa sababu si anasema ako ndani ya serikali. Kama ako ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, tunataka tumuone akiongoza kutafuta hii kiti ya Waziri Penina Malonza, kwa sababu ni kiti yenu.
Tunataka ile ministry imebaki ya heritage, gender na creative arts, hiyo imebaki hiyo, tunatumana leo CS tunakutaka ndani, na kama hiyo nafasi haitapatikana, sisi kama watu wa Kitui County tutahisi ya kwamba tumetegwa na serikali.
Kabla ya vijana wa Gen Z kuikoroga serikali ya Rais William Ruto na kupelekea kuvunjwa kwa baraza lote, eneo la Ukambani lilikuwa limetoa mawaziri wawili serikalini, lakini kwa sasa ni Waziri Alfred Mutua wa Leba aliyeponea kurejea kazini. Stephen Nzioka, KTN, Kitui.
Tukitoka eneo la Ukambani, nataka tuelekee Busia. Migomo ya mara kwa mara ya wahudumu wa afya kaunti ya Busia ndiyo imechangia kudorora kwa huduma za afya katika hospitali za kaunti hiyo. Haya ni kwa mujibu wa gavana wa Busia Dr. Paul Otuoma, ambaye anasema migomo hiyo imetatiza utaratibu na mipangilio wa serikali yake katika sekta ya afya. Akizungumza katika eneo la Nambale, gavana Otuoma amefichua kuwa mapato ya serikali kutoka kwa idara ya afya yamepungua pakubwa, akiwataka wahudumu wa afya kushirikiana na serikali yake kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma bora za afya. Kadhalika, gavana huyo amewataka wafanyikazi wa serikali yake na viongozi wengine waliochaguliwa kuwahudumia wananchi kikamilifu na kujiepusha na siasa za kila mara.
Kwa sababu tumekuwa na strikes throughout. So hii revenue ikienda chini, huduma pia inakuwa chini. Ukiona Bungoma revenue yao imegrow 3 times ya hospitali. Nini Homa Bay, Siaya walikuwa hata nyuma yetu. But because hatujazungumza vizuri, watu wetu wengi wanaenda Siaya, wanaenda Bungoma, wanaenda wapi? Hapa Busia our health is dying. So we can solve our problems without paralyzing service delivery.
Shule ya upili ya wavulana ya Nambale katika kaunti ya